Kutoka upande mwingine walikuwa wamesema ni wachache hivi, waje tusimame hapa wapige picha. Wako wapi? Walikuwa wakipiga debe upande ule mwingine, wanakuja, wanaitwa kujeni.
Ndio wale defectors
Wakija tusimame hapa tupige
wako wapi? Wakuje
picha tu.
Atano hapa tu ama wapande juu, wapande juu, wapande juu, pandeni juu. Haya, yemirano yemirano wana hiyo, wengine wakuje huku,
Haya,
kuja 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 mami.
asante sana, tumetosha sasa.
Asante.
Wengine wasimame hapo chini.
Yes. Yeah. Yeah.
Bas, sawa tu,
Ako wapi? Akuje ule mkubwa wao, mkubwa wao ndio huyu.
hawa wametosha. Huyu ndio mkubwa wao, anaitwa nani?
Eh. Bakulanga ngabariba. Ndonga.
Ndonga.
Yeah.
Huyu ndio team leader ya hawa Ndonga. Hawa wote Ndonga amesema wameona, wamefikiria, wamesema kwamba njia ya Matungu ni Peter Oscar Nabulindo. Wapigie makofi. Asante sana, tutaonana na nyinyi ili mtusaidie yale wamebaki warudi. Asante sana, thank you. Asanteni sana.
Ewe, ewe, wite undole khuyire khumukhongo.
Sawa,
Eh? Baada ya mkutano kuno.
Haya, asante.
Eh, nyangeno jioni saa 11. Eh.
Thank you. Asante sana. Sasa kwa hii dakika nataka nichukue fursa hii nimwalete candidate wetu kirasmi Peter Oscar Nabulindo, na kwa sababu tunataka waonekane vizuri, mimi nataka nimwombe aje asimame hapa, yeye peke yake na mke wake.
Come. Pita hivi. Hapo eh?
Alafu kwa heshima naomba tu vigogo wetu
Nataka kusoma pande. Mimi nasema okay.
sasa kuja hapa, kuja hapa
Asante.
sasa.
To balance eh?
Sasa tukishikana mikono
Toe mask.
tunapeana Peter Oscar Nabulindo nawe na lieutenant wake, yani mke wake, tunasema Peter Oscar Nabulindo, uhudumie watu wa Matungu vizuri. Sigarigario wiamire. Sasa nipatie Peter Oscar Nabulindo aombe kura. Asante.
Soma matatu.
Ya vijana ba Matungu bakharula Malik Suffix ndani ya hii. Yeah. Alala nende team change, team Nabulindo. Oscar mwene.
No.
Digital best me. Amulanganga mpawaso. Yeah, otsie. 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 Ah. Yeah. Peter mwene. Peter mwene ale. Nabulindo wefwe. Toto Nabulindo wefwe ale. Ingoko yefwe. Italanyi yefwe ino.
Abandu be Matungu, abandu betete, mulembe mwesi, mulembe handi, mirembe swa, mirembe ria, mulembe mia, murio muno.
Nyanga ino sini nyanga ikhongo. Neshili khubolakho likhuwa liosi liosi, ndenyanga okhubamanyia owashanje wemere mukhono kuno niwa seneta abolere mbu ndabukula masaa kabili konyene. Masaa kabili konyene ni yali alomalomanga lugha tofauti. Ndenya omwene abole khusalira lyaye namala atekhalasi nafu khubola kefu, si ndio? Lano khengalushe muluswahili. Tsitivi tsili ano tsyakora Luwanga, tsyakora Luluya. Lano ndenya mbole Luswahili lwe tsitivi tsyamanya, si ndio? Khandi khulinda bacheni barulile ale, simuwulile?
Kina mama oye! Kina mama oye! Na wazee je? Muli mioyo nomba? Kwa majina naitwa Vivian Nabulindo. Nyanga ino mbula likoti lya khubula. Lano ndakhabula likoti tawe. Lakini sasa kwa kijana barubaru. Mimi nawaomba na ninawakumbusha. Tafadhali tarehe 4 kukumbuka neho. Peter, mwana aluma munda nikhulebula. Ese mwene nendekho. Lano kukumbuka ni nyanga eyo kabisa mana khutafia sawa. Kutumia lufu nene kunda khulume tarehe 4 khuli alala. Amtonye bulai. Asanteni sana the excellencies kutana for today. I'm grateful.
Sawa DJ. Wamama oye! Vijana oye! Wazee oye! Leo ni siku ambayo tunakuja hapa Etete kutengeneza mkataba wa Etete, kwa sababu hapa Etete ule ambaye anakanyaga hapa, next step huwa inakuwa wapi? Bunge. Si ni ukweli? 2017 si mlikaribisha hapa yule mbunge ambaye alienda bunge, na ndio nikasema kuna baraka kwa hii uwanja. Nikasema nikuje kwa hii uwanja nichukue baraka ya kwenda bunge, na niko tayari kwenda bunge. Hii safari ya bunge ilianza kitambo 2017. Ninawashukuru watu wa Etete kwa kusimama na mimi. Kuna wale walisimama na mimi tukang'ang'ana mpaka dakika ya mwisho, ikabaki mali kidogo tu, na ndio sababu nimerudi hapa ili tumalize hiyo safari ambayo tulikuwa tumeanza. Mtakamilisha. Ndio nimekuja hapa ili tuunde mkataba ya kukamilisha safari ya kwenda bungeni. Wale ambao tuko na mimi ambao tarehe 4 tutakamilisha safari, hebu nione kwa mkono. Nadhani wageni wameona hiyo safari. Na hiyo leo tumekuja hapa, tuko na wageni. Kama mko na macho, mmeona serikali hapa? Watu wa Matungu, mmeona serikali? Mmeona serikali? Mmeona tarehe 4 sisi wote ndani ya serikali, si ndio? Kwa hivyo tuwe tayari kuingia ndani ya serikali. Hebu nione mkono ya Wiper. Wiper wanafanyanga namna hii. Mkono ya Wiper iko wapi? Na upendo ya Ford Kenya iko wapi? Nikisema Ford Kenya mnasema Simba, Simba, Simba. Ford Kenya. Asanteni. Wapi? KANU wanasemanga tingiza kidole. Wapi upendo ya KANU? Na wapi upendo ya ANC? Nikisema ANC mnasema uchumi bora. Uchumi bora. Hiyo mkataba ya Etete si imekamilika? Serikali yote iko hapa. Kwa hivyo tuwe tayari Kufanya kazi na serikali. Kama ninasimama mbele yenu nikisema kwamba niko tayari kufanya kazi ambayo mtanipa. Niko tayari na nataka watu wa Matungu mjue hili kwamba vile seneta alivyosema, ikifika mwezi ujao, tafadhali kuja kwa ofisi ya CDF utapata basari yako, mimi nikiwa pale. Muko tayari? Muko tayari kupata basari? Kwa hivyo kura itanyoroka. Watu wa Matungu mko tayari kunyorosha kura? Na mimi nataka kuwaongelesha mambo kidogo tu kabla niite wakubwa wangu. Wakubwa wako hapa, mimi sitasema mengi, si ndio? Kwa hivyo kila mahali Matungu watu wamesema kwa kauli moja kwamba yule ambaye alikuwa namba 2 ndiye anaingia kuwa namba 1. Sijui watu Etete mnasema namna gani? Mnasema hivyo pia? Asante sana. Na pia kila mahali wale watu ambao wamesimama kura wote, kila mtu ako na kwao. Mnajua kwao? Sasa leo kila mtu nataka mseme kwao. Mimi sitasema, nyinyi wenyewe mnajua. Mnajua kwa kina Oparanya ni wapi? Kwa kina Okarias ni Butere. Kwa kina Were ni wapi? Kisumu. Na kwa Nabulindo ni wapi? Sasa nikisema jina ya mtu unasema kwao. Oparanya, Were, Nabulindo na Musalia Mudavadi. Hiyo ndio mkataba ya Etete. Kwa hivyo tukitaka maendeleo, maendeleo ya barabara, maendeleo ya stima, maendeleo ya maji, watoto wasome, ni lazima tupige kura kwa Peter Oscar Nabulindo akiwa ndani ya serikali ambayo imekaa mbele yenu, na ndio tutaendelea mbele. Kwa hivyo kura ya Peter Nabulindo iko wapi? Hebu nione. Kama mnanidanganya nifunge wageni wangu tuende nyumbani. Asanteni sana. Saa 1 kamili ndani, si ndio? Saa 1 kamili. Asanteni sana. Sasa mimi leo ni siku ya wageni, si ndio? Mimi niko na wakubwa wangu. Abacheni bao bahongo ni betsere no bersia buyangu. Leo wageni wamekuja na ni wakubwa wangu. Nataka nichukue nafasi niwapatie, wawaambie neno ambayo wamekuja nayo. Pengine kuna neno fulani ambayo wametembea nayo ambayo watawaambia, ambayo itawasaidia nyinyi, si ndio? Na kabla sijaita mkubwa wangu, ningependa kwa ukarimu niombe kura watu wa Matungu. Watu wa Matungu, mtanipatia kura? Mtanipatia kura niwahudumie? Mtanipatia kura niwafanyie kazi? Mtanipatia kura niende bunge kwa unyenyekevu? Kura ya Nabulindo iko wapi? Asanteni. Nachukua fursa hii kualika wakubwa wangu. Bwana Party Leader, karibu tena. Shangwe ya Mudavadi iko wapi? Karibu.
Haya, asante sana ndugu Oscar. Si tumekubaliana? Basi mimi nataka tu niseme hivi. Tunataka Matungu ipate kiongozi ambaye atashirikiana na wengine. Na mimi nataka niambie wenzetu ambao wametembea hapa, wasipotoshe watu. Ndugu yangu Oparanya, hakuna haja ya kutembea na security yote ya county government hapa. Kuja omba kura kwa unyenyekevu. Tena kwa matanga walipiga watu.
Mambo kama haya hayafai. Na mimi nasema hivi, sisi tukisimama hapa, mimi, Kalonzo na Weta tulikuwa kwa mrengo wa NASA,
Kabisa.
na rafiki yetu Raila akasema yeye amebaki na risasi moja,
Unaenda Canaan.
na akasema sisi tumpatie nafasi afyatue hiyo risasi. Kwa unyenyekevu Weta akakubali, kwa unyenyekevu Kalonzo akakubali, kwa unyenyekevu mimi nikakubali, kwa unyenyekevu yule Isaac Ruto akakubali.
Toboya bold, toboya bold. Kabisa. Kabisa. Orio.
Sisi wote tukasema haya mzee, wewe uko na risasi yako ya mwisho, fyatua.
Enda Canaan.
Na tukamwambia nalenga vizuri.
Na uende Canaan. Enda anarenga nje.
Na mimi nikaenda huko tukasema NASA hawa,
Nabukanasa.
na yeye akafyatua tu up,
Anachapa wapi wa?
risasi ikakwisha.
Sasa anataka kutumia bulletproof.
Sasa sisi tunatazama tunaona, je, mzee wetu alikuwa amekubali kwamba atafyatua risasi alafu apeane nafasi Kalonzo naye afyatue yake, Musalia afyatue yake, Weta afyatue yake. Sasa tunaona ndugu yetu ameenda kukopa bunduki ya mwingine, anataka kufyatua tena.
Aliwaenjoy huyo mtu.
Mwenye bunduki anamdanganya tu.
Sasa mimi nataka niambie watu hawa Matungu, mjumbe ambaye alikuwa hapa alikuwa Murunga. Kwa bahati mbaya ametoka, lakini hiyo ni Mungu. Na kiti kilikuwa cha ANC. Nyinyi watu wa Matungu mlikuwa mmepeana kwa ANC. Na ndugu zetu hapa wameonyesha heshima ya ajabu. Mimi nasema asante kwa Wiper, hawakusimamisha mtu hapa.
Chama cha uhaki.
Mimi nasema asante kwa Gideon Moi Kanu, hawakusimamisha mtu.
Chama cha msimamo, chama cha msimamo.
Mimi nasema asante kwa Ford Kenya Weta, hawakusimamisha mtu.
Chama cha usawa. Chama cha usawa, chama cha usawa.
Sisi tunataka tuimarishe uchumi wa Kenya, tunataka tudumishe amani, tunataka kila mtu awe na haki yake.
Uchumi bora.
Watu wa Matungu, wa Mumias kwa jumla wameumia sana. Factory imesimama, imekufa, na mtu wa Tangatanga anakuja anasema wapewe free shares. Mimi nataka niwaambie ndugu na dada, hawa viongozi ambao wako hapa ni wazalendo na wanasimamia mambo mazuri kwa watu wa Kenya. Mimi nataka niwaambie, tukienda mbele, mumeona hata mambo ya IMF kwa magazeti, watu tutakuwa na shida. Hata sasa nikiambia kijana hapa nataka nikutumie M-Pesa, kijana ananiambia wacha nikupatie namba ile nyingine kwa sababu hii Fuliza imemaliza. Kweli ama uongo? Kuna vijana hapa wametaka kununulia bibi yao nguo, lakini mwaka mzima hawezi nunulia bibi yake nguo. Hata ya Christmas hakuna, hata kwenda kwa saloon hakuna, kwa sababu ya hali ngumu ya uchumi. Kwa hivyo mimi nawasihi, tupatieni Peter Oscar Nabulindo, tuwe na mjumbe kule bungeni kutoka Matungu ambaye atachangia kuweka sheria nzuri ambayo itaimarisha uchumi wa Kenya. Hayo ndio tunataka. Kwa hivyo nimemalizia hapa na narudia tu kama mtoto wenu, numuyaanza mohe Peter Nabulindo ekura. Hiyo tu, hakuna mengine. Mkimpatia kura, mumenipatia nguvu. Mkimpatia kura, mumepatia Weta nguvu, mumepatia Gideon nguvu, mumepatia Kalonzo nguvu. Sasa ni furaha yangu Nimwalike ndugu yangu Mheshimiwa Manueta Moses.
Wechile oluno befwe nende lwimbo lwa dijitali. Okhumenyakho limenya lya digital, mufwananishekho nende lya khale mulole khuli kaba kariena kute. Balia bange kayo mbabolelekho.
Haya, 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 murio muno vindu vichenjanga. Mimi ndiye huwa naonana na wao mundu mundu vale befwe mulembe mulembe swa mulembe te mulembe mia mulimoyo. Leo tumekuja hapa kwa jambo moja tu, kuombea kijana yetu Peter Oscar Nabulindo kura. Watu wa Matungu mutatupa kura? Hebu nione ishara. Murio muno khwechilano khurera omusoleli wefwe Peter Nabulindo ne bandu be Matungu mwapila murunge kura mala Wele kamubukula khukhwama khale omundu nafwile omwene ekholo niye wilanga mungo. Ewe sofwa mala omundu kame munjikindi kechare likoti munju tawe. Murunga kaba omundu wa ANC. Nabulindo alikuwa mtu ya Ford Kenya kura iliyopita, lakini si tumesema hii ni ishara na dalili ya umoja wetu. Ako kwa ANC na wale wote mlikuwa kwa Ford Kenya mkampigia kura zaidi ya 10,000. That is our starting point. Na tumupe kura wale wapate aibu. FF mingi khwapila rarawe kura omusakhulu Jaramogi kweli rongo khwecha khwapila Raila kura 97 mwamupila 207 mwamupila 20 pila 2017. Sasa tukisimama hapa, Raila ndugu yetu, mimi Weta, I have invested 10 political years in him. Musa has invested 10 political in whom. We may invest in our brother Raila 30 political now. And a good turn deserves another. Touch my kama